Unapotaka kufanya jambo lolote kubwa na lenye mafanikio katika jamii inayokuzunguka na katika maisha yako kwa ujumla, kuwa na uhakika kwamba kuna mambo manne lazima utakutana nayo katika hatua za ukuaji wa jambo hilo. Hatua ya kwanza ni lazima utakataliwa na watu. Hata wale rafiki zako wa karibu au watu ambao unahisi ungepata ushirikiano nao, wanaweza wakakataa kushirikiana na wewe, wakihisi kwamba ni jambo ambalo haliwezekani na kukuchukulia kwamba ni mtu ambaye umepagawa na maisha, ni mtu ambaye umekosa jambo la kufanya. Kwa hiyo, hiyo ni hatua ya kwanza kama changamoto ya kufanikisha ndoto au wazo unalotaka kulifanikisha. Kitu cha pili, jiandae kuchekwa na watu wanaokuzunguka. Unapofanya kitu cha tofauti katika jamii, kitu ambacho watu wengi hawakufikiria kukifanya au kuwahi kufikiria kufanya, ni lazima watakuona kama ni mtu ambaye umerukwa na akili. Kwa hiyo watakucheka. Hiyo isikukatishe tamaa. Isikukatishe tamaa kwa sababu lengo na dhumuni la wazo lako ni wewe ndio unayelifahamu. Kwa hiyo lazima uwe jasiri kuishinda changamoto hiyo. Jambo la tatu, watu watakupinga. Watu watakuonesha kwamba jambo unalotaka kulifanya haliwezekani, jambo unalotaka kulifanya ni gumu, jambo unalotaka kulifanya hautaweza kulifanikisha. Kwa hiyo ni lazima ujue jinsi gani ya kupambana na changamoto hii na kuwa jasiri kiasi cha kuishinda na kushinda watu wanao kupinga au kupinga wazo unalotaka kulifanya. Lakini jambo la mwisho na la nne ni kwamba ukifanikisha jambo unalotaka kulifanya au wazo unalotaka kulifanya, watu waliokuwa wanakucheka, waliokuwa wanakupinga, waliokuwa wanaenda kinyume na wewe, watakuja wakutumie wewe kama mfano kwa jamii. Kwa hiyo hatua ya mwisho ni nzuri zaidi, lazima utaacha historia ya tofauti na ya pekee. Watu watakuchukulia kama mfano mzuri katika jamii. Kwa hiyo unapotaka kufanikisha jambo lolote kubwa na lenye matokeo makubwa katika jamii, kuna changamoto lazima utazipitia zinazoweza kukatisha tamaa, lakini nakusihi usikate tamaa. Unaenda kuwa mtu wa mfano katika jamii inayokuzunguka au katika dunia kwa ujumla. Kuwa jasiri kiasi cha kuzishinda changamoto zote. Naamini kwamba kuna jambo utakuwa umejifunza katika video hii, na kuomba usiache kusubscribe. Asante na bye bye.